Kinyerezi hapa ndio ulipofanyikia msiba eneo hili kama unavyoliona, na kwa nilivyopewa taarifa kwamba eneo hili ndio palikuwa pamefungwa turubai, maana ndio sehemu kubwa kwa hapa, ukiacha nyumba ambayo ya msiba ile pale juu kama unavyoiona, ila hapa ndio palipofanyikia msiba. Turubai lilifungwa hapa, wanaume wote walikuwa hapa. Walivyomaliza kufanya taratibu zote wakapandisha juu kule, wakawa wanaelekea makaburini kwenda kuzika. Hivyo basi nipo na wenyeji wangu ambao wamenileta kwenye kaburi la kijana Jafari, ndio ambapo amezikwa pa. Ila huyo kijana inasemekana yupo hai. Mimi na wewe hatujui nini kimetokea, nini kimesababishwa au yapi na yapi mpaka kijana yuko leo hii akutwa akiwa hai. Nipo Kinyerezi A, niko makaburini ambapo hapa ndio alipolazwa mtoto anaitwa Jafari. Yaani ni kijana mwenye umri mdogo mdogo, sio mkubwa sana na wala sio mdogo sana, ni wa darasa la 5 ndio amelazwa hapa. Lakini kijana huyo inasemekana amekutwa akiwa hai, na kama sisi tunaona pa kaburi, lakini tunaambiwa mtu yupo hai. Mimi na wewe hatujui kwa nini yupo hai, nini kilipelekea, wakati wote wanajua wamezika. Tuungane na wanafamilia ili kuyajua zaidi.
Uhondo.
Na hapa niko na mama mzazi wa Jafari, na yeye ndo atakayetuelezea kila kilichojiri kuanzia mwanzo mpaka siku ambayo anakabidhiwa mtoto wake mkononi. Yeye ndo tutuambia zaidi nini kilitokea mpaka hapa alipofikia mtoto wake. Tuambie unaitwa nani, unapatikana wapi na tukio zima lilikuwaje?
Naitwa Mwanahawa Yusufu. Mimi ni mzazi wa Jafari. Naelezea tukio zima lilivyokuwa mpaka mwanangu nampata. Mwanangu alikuwa na tabia kutoroka toroka, yaani kupotea potea. Lakini sisi tunahisi kama labda anatoroka, tukujua kama inakuwa. Kwa hiyo alitoroka mara ya kwanza, tukamtafuta tukampata. Alipotea mara ya pili, tukamtafuta tukampata. Akapotea mara tatu. Siku yenyewe nimemwamsha asubuhi, nikamwambia Jafari, nenda kaka kwenye biashara, mimi nifuefue kwanza. Nikishafua nitakuja kukufuata na nikuletee na chai. Tukaelewana, akaenda kwenye biashara.
Kwenye biashara ni wapi?
Ni huko huko Mbezi, lakini ni stendi kule. Kwa hiyo alivyoenda kwenye biashara, mimi nikawa nimefuafua, nimemaliza, sasa nampelekea chai. Nafika pale naambiwa mtoto wako hayupo, biashara ameacha peke yake, ameenda na baskeli na mwenzie. Nikasema basi atarudi. Kawa nimekaa pale, nimekaa, kiza kimefika, kiza kimeingia, hajarudi. Namsikilizia mpaka jioni tena saa 3 saa 4. Ikabidi mimi nitoke pale niende kumtafuta sasa mitaani. Katika kumtafuta ndo nikakutana na rafiki yake ambaye walikuwa na baskeli wote. Yule rafiki yake ndo akaanza kuniambia, Jafari tulikuwa wote lakini sijui mwenzangu ameingilia wapi na baskeli. Basi tukamtafuta ile usiku nikamkosa, tukalala. Kesho yake tena nikamtafuta nikamkosa. Siku ya tatu yake ikabidi niende vituo vya polisi. Kwenda vituoni, kituo cha kwanza nimeenda Temboni, cha pili Gogoni, cha tatu nikaenda Goba. Kwa na vituo vyote hivyo ninavyokuwa natembea vituoni wananiambia kwamba niende mahospitalini. Basi sababu nilikuwa na picha yake nikabidi niende hospitalini Mwananyamala. Nilivyoenda Mwananyamala nikajielezea pale, nikaonyesha na ile picha. Wakawa wametokea watu wa baba mmoja ambaye nilikuwa namuelezea pale. Baadaye akatokea baba wa pili mle ndani. Ana shida gani mama? Akasema mama amepotelewa na mwanae na picha yake ni hapa. Yule baba akasema si huyo hapa, anaonyesha kwenye ile picha. Yule mwenzie anamwambia
Yaani si huyu hapo kwamba ndo tayari umemwona mwanao yuko
kwenye picha mle. Mtoto wenyewe
kwani kwenye picha ilikuwa wamepiga watu wawili ama ni nini?
watoto wawili wamepiga kwenye hiyo picha. Kwa hiyo akasema si huyu, anamuonesha sasa Jafari. Sasa yule mwenzie akawa kama anamsihi hivi, usimseme hivyo. Baadaye yule kaka akaniuliza, kwani unaishi wapi? Nikamwambia naishi Mbezi. Na yule mtoto anaishi wapi? Anaishi Mbezi. Anasoma wapi? Mbezi. Akasema nenda basi kamfuate mtu mzima ndio uje naye, wewe hatuwezi kukuruhusu uingie. Mimi nikajitahidi kuwaeleza kwamba mimi naweza, ni kama ni yeye mwanangu niambieni tu nijue, niingie ndani muonyeshe, nimnionyeshe kama ndio yeye, ili mimi niwe na amani, kwa sababu nashatafuta sana. Nijue kama mwanangu amefariki ni
Tangu umeanza kumtafuta mpaka mnafika hapo mwisho lilikuwa takriban muda gani?
siku 9. Basi nikamwambia mimi nataka tu nijue tu. Wakasema hamna, hatuwezi.
Sababu umekuja peke yako na hapo unaweza ukaingia kabla hujamuona mwanao kaanguka, sisi tutakupeleka wapi? Kamwite mtu mzima. Sawa, mimi nikatoka hapo nikaenda Kinyerezi kwa shangazi yangu. Siku hiyo hiyo sikufika tena Mbezi, nikaenda kwa shangazi. Nilivyoenda kwa shangazi nikamkuta, kamuelezea. Nilivyomuelezea shangazi akasema basi kwa sababu mjomba wako hayupo saa hizi ameenda kazini, ngoja tukamtafute jirani. Sawa, tukaenda paka kwa huyo jirani mtu mzima tu. Kwa hiyo tulivyoenda kwa jirani na shangazi, jirani akasema kwanza twende sehemu tukamwangalie Jafari kweli mara tatu apotee potee tu. Kwa nini? Huyu itakuwa kuna kitu, ngoja twende sehemu, lakini kwa sababu sehemu yenyewe ni mbali, tutaenda kesho, kesho asubuhi tukutane twende
Hiyo sehemu yani ni wapi sasa, hospitali ama wapi?
kwa mganga. Basi tukaelewana pale, tukarudi nyumbani na shangazi. Tulivyorudi nyumbani mimi nikamwambia shangazi, ngoja mimi niende Mbezi. Kwa sababu kule Mbezi nako kuna watu wanamtafuta, huenda kule watakuwa wamemuona. Akasema sawa nenda, lakini asubuhi udamke uje hapa. Nikamwambia sawa. Asubuhi kwanza sikulala, nikawa naona kama kitandani hapalaliki, nyenyele, naona kama nyenyele si nyenyele, mchanga, sindano zinanichoma. Sijalala. Saa 10 nimeamka. Nilivyoamka nikapiga tu mswaki nikaenda kwa shangazi kule. Nilipofika pale nikamkuta shangazi, kuna mjomba ambaye mume wake shangazi yupo. Kwa sababu tukio alishaelezewa toka jana yake ile usiku, akafika pale ya kushangaa. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Akaniuliza yule mjomba. Nikamwambia ndio hivyo, inabidi tumuendee kwanza huyo mzee alituambia jana twende kwa mganga. Mjomba akasema kwa sababu wewe uliambiwa uende na mtu mzima wa Mwananyamala, ngoja twende kwanza huko. Kwa hiyo wakati tunaongea hivyo tunajadili, yule mzee akaja ambaye alituambia twende tukutane asubuhi. Akasema vipi sasa tunaenda? Shangazi akamjibu, ngoja tujiandae. Akasema basi mtakuja kunishtua pale nyumbani. Haya. Wakati baba ameondoka, mjomba akasema ngoja twende kwanza Mwananyamala kwa sababu wewe umeambiwa uende na mtu mzima, twende kwanza Mwananyamala, tukikosa huko basi tutajua tunafanyaje. Mimi nikamwambia basi inabidi twende na nani Maodini, tukimkosa huko Monchwali. Akasema sawa. Basi ikabidi tutoke pale twende. Tukafika mpaka kule, mjomba akajielezea, huyu mwanangu alikuja jana akaambiwa aje na mtu mzima, ndo mimi nimekuja. Yule baba akasema unaweza? Akasema naweza. Basi ingia ndani. Alivyoingia akamwona ndo yeye. Lakini akasema
Akamwona ndo yeye ambaye ndo
huyo sasa Jafari. Akakuta ndo yeye kule amefariki, amepasuka kichwani hapa, maeneo ya sikio na mkono. Basi akamjomba alivyoona vile akasema ngoja nimwite na mke wangu naye athibitishe. Mimi niko pale pale nje. Sasa shangazi akaitwa na mjomba, njoo. Sasa shangazi kama akawa anaogopa na sita, njoo. Ikabidi sasa yule baba mwenyewe Monchwali kule atoke. Akasema wewe mama njoo. Shangazi akaingia mle ndani akaoneshwa ndo yeye, ndo yeye. Basi akatoka nje. Tuondokeni. Shangazi akaniambia tuondoke. Mimi nikamwambia mmemkosa kwani huko ndani? Akasema yeye hayupo huku, wananificha. Mimi nikamwambia basi twendeni Monchwali nani Odini. Mjomba akasema haina haja, lakini shangazi akasema twendeni tu. Tukaenda paka kule Odini. Tukafika pale tukajielezea pale mapokezi, wakasema ingieni mkaangalia, lakini humu hamna mgonjwa aliyoletwa na labda na Samaria wema au na polisi, ila ingieni mkaangalie. Tukaingia tukaangalia. Mimi tena kwa sababu nimeambiwa kule Monchwali hayupo, kwa mbali nikamwona mtoto amejikunja, nikahisi ndo yeye. Nilipofika pale kumbe ni mtu mzima mbabu tu amelala. Tukamfunua, alikuwa sio yeye. Lakini hapo shangazi na mjomba wanajua, ila mimi sijajua kinachoendelea. Tukafika mpaka nyumbani. Kwanza pale stendi nilivyoshuka mimi nikamwambia mimi basi niende Mbezi nikaangalie kule nako wenzangu wamefikia wapi. Shangazi akasema hamna, usiende, twende nyumbani. Nikamwambia niende nyumbani, mimi nataka niende Mbezi. Twende nyumbani. Baadaye na mimi nikakumbuka kwamba nimeacha laini yangu kule nyumbani, basi twendeni. Nikachukua na laini, taondoka baadaye. Tukaondoka. Tukafika mpaka nyumbani. Tukafika nyumbani nimekuta wanapika. Shangazi akamwambia mpeni chakula dada yenu ale. Chakula kikapikwa pale, nikapewa nikala. Sasa namuona shangazi anatoa vitu. Anaviweka sehemu moja, chumba kimoja, anatoa vitu. Sasa namwambia shangazi nataka kuondoka. Shangazi akasema usiondoke, subiri kesho twende Muhimbili.
Kaambia hamna, mimi nataka kuondoka, twende Muhimbili kesho, wewe usiondoke. Baadaye alivyoona anang'ang'ania sana kuondoka, akasema subiri nikupe hela ya pikipiki. Wewe unaweza kwenda kwa mguu mpaka kule stendi? Nikamwambia siwezi. Basi subiri nikupe hela ya pikipiki. Sasa baadaye nikamwona kuna meza fulani inakaa sehemu ya kulia, meza ni kubwa, mlangoni hawezi kupita kirahisi. Akawa sasa anahangaika naye ile meza. Anahangaika naye. Nikasema kwa nini shangazi meza hangaike naye hivi? Na ni kubwa na itolewaje hapa sebleni, kwa nini anahangaika nayo? Ndio nikaanguka nikaanza kulia, nikajua kama mwanangu amefariki. Na shangazi naye akaanza kulia. Basi tukafanya msiba. Baada ya kufanya msiba, kwanza asubuhi yake ile usiku akapigwa simu watu wa ndugu ndugu, akapigwa simu baba yake akawa hapatikani. Baba yake alikosa kupatikana asubuhi, ikabidi watume watu, akaenda kwa baba yake kumwambia. Baba yake akasema da, akasikitika pale, akaja mpaka pale Kinyerezi kwenye msiba.
Msiba ulifanyika Kinyerezi.
Kinyerezi kwa shangazi yangu. Basi baada ya hapo wakatoka pale wakaenda sasa polisi, ambako vitu ambavyo mimi nilivyokuwa nimepitia mwanzo wakati namtafuta. Basi baada alivyoenda kule polisi wakaambiwa kwamba huyu mtu inabidi mwende nani kituo kikubwa huku nani huku Central, mwende ndo mtapata maelezo yote. Basi wakaenda kule Central ndo walivyoelezea akasema kweli tumempata huyo mtoto na amepata ajali. Kwa hiyo inabidi hapo twende Mwananyamala. Wakati anasema hivyo baadaye akasema ngoja tu nikuandikieni nini ile kibali cha kwenda kuchukua mwili. Sawa, akamwandikia pale, wakaandikia kibali pale, wakaenda Mwananyamala. Kwenda kule kabla hajaingia mtu yeyote akaingia baba yake, maana baba yake alikuwa amini. Akasema mimi na mwanangu ana makovu, yani ana alama fulani za miguuni kuna makovu mawili, na kwenye makalio huku kuna alama fulani anazo za fimbo, kuna kipindi fulani alichapoga fimbo kutoka na alama shuleni huko. Basi akaingia baba yake kumfunua sura, ndo yeye. Kumwangalia kweli kichwani amepasuka, akamkagua kila maeneo, akamfunua mdomo, akakuta mdomoni meno ya mbele yameng'oka yeye yote. Mkono huu kama umeteguka, sijui tuseme kama umetoka hivi. Na huku mgongoni amepasuka, damu zinatoka nyingi sana. Akamkagua na zile alama za miguuni zipo. Akampekua pekua kila sehemu, ni yeye mwanae. Basi akafanya taratibu zote za kuosha mwili ule, ukaoshwa, ukaja kule Kinyerezi tukazika.
Wakati huo, wakati huko wanafanya taratibu za kuosha, nyinyi mko nyumbani mnaendelea na msiba, yani ratiba za msiba. Ina maana huko nyumbani kila kitu kilikuwa kishafungwa, kama ni turubai, tunajua utaratibu ni turubai na vitu vingine vinaendelea wakati mkiwa mnasubiri mwili wa marehemu.
Na ndugu walikuwa washajaa na kila sehemu washakuja. Basi wakati mwili umekuja pale, wakaenda kuzika makaburini. Basi wakaenda kuzika, kila mtu akatimka kwenda kufanya majukumu yake. Babake akasema 40 nitawapigia simu tarehe 40. Nitapiga simu kwa ndugu wote, sawa. Baada ya siku mbili tatu wakajadili wenyewe huko kwao, babake na huyu Jafari, wakatupigia simu kusema kwamba 40 itakuwa tarehe 15
Ya mwezi upi?
ya mwezi wa pili.
Yaani msiba ulitokea lini?
Alipotea mwezi wa kwanza tarehe nimesahau kidogo. Ila mpaka tunazika ilikuwa mwezi wa pili tarehe 6. Mwaka 2020.
Mwaka huu yani.
Babake akatupigia simu kusema kwamba 40 itakuwa tarehe 15 mwezi wa 3. Kwa mwenye mchango wake atawasilisha kwa mtu wa karibu. Basi tukasubiri ile tarehe imefika, hapo hapo akasema tarehe 14 tuenda kupanda mashahidi kule kaburini. Alafu tarehe 15, tarehe 13 kupanda mashahidi. Tarehe 14 tunaondoka, maana 40 alisema itafanyika kwa Lugoba. Tarehe 13 tunaondoka Lugoba, tarehe 14 ndio inafanyika shughuli yenyewe ya 40. Alivyoenda kuweka mashahidi hiyo siku ya tarehe 13 sasa Ijumaa. Walivyoenda wakarudi pale nyumbani, akasema sasa baba mtu, ila mimi katika kuweka mashahidi kule nimesahau kuandika jina. Sisi tukashangaa, umesahau kuandika jina kwa sababu gani? Ah, sijui, tunashangaa nimesahau jina, nimesahau na tarehe. Kaambia sasa inakuwaje nani kaburi halina, yani shahidi halina jina itakuwaje? Akasema lakini haina shida, mimi mwenyewe tu nitanunua rangi, Nitaenda kuandika siku mbili hizi hizi, tukirudi kwenye 40. Basi tukawa tumeliachia hapo. Pale kila mtu akaondoka kujiandaa na safari ya Jumamosi kesho yake sasa. Jumamosi tukaondoka kwa Lugoba. Tumefika Lugoba kule jioni, ilikuwa mida kama saa 10. Tukakuta ndugu washaandaa taratibu zote za kuweka maturubai, kuazima masufuria. Basi usiku tumelala, nikashangaa naamshwa usiku saa 7. Naamshwa, Mama Jafari, Mama Jafari amka. Kuna nani huko nje, kuna dua utoke. Kuna dua basi nikatoka. Kashangaa wamesoma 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 pale mpaka saa 9 ya usiku.
Ya usiku.
Basi kufika saa 9 tukaambiwa sasa nyie mama ingieni ndani. Sisi tukaingia ndani wa mama wote, tukawacha pale nje wa baba. Lakini jinsi nilivyokuwa ndani nilikuwa nasikia kinachoendelea nje, walikuwa wanazikiri. Wakazikiri wakazikiri mpaka asubuhi. Asubuhi kila mtu akaa na akaendelea na majukumu yake. Mama akaendelea kupika nje, baba akawa ameendelea tu kukaa kaa kule nyuma kwa wanaume. Basi lakini imefika tena saa 7 akaja tena yule ustazi ambaye alosoma dua ile usiku. Akaja tena akasoma soma tena pale akasoma. Basi mimi nikashukuru kwamba mwanangu amefariki, basi kamwachia Mungu. Tukarudi sasa Dar es Salaam sasa huko. Wakati tunarudi tuko kwenye gari, babake akasema mjomba ameniambia Jafari atarudi. Mjomba ameniambia Jafari atarudi. Mimi nikamwambia mimi sitaki kuamini hivyo vitu. Mimi najua mwanangu nimeshamzika basi na nishashukuru Mungu. Mimi mkiniambia habari hizo mimi sitaki kuziamini. Akasema ndio hivyo, wewe subiri tu. Mjomba ameniambia atarudi. Ameniambia atarudi, anasisitiza mara mbili mbili. Nikamwambia bwana, mimi usiniambie bwana hizo habari. Basi tukafika Dar es Salaam, mimi nikaenda zangu nyumbani na yeye akaenda zake kwake. Nilipita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimekaa nje usiku, ilikuwa mida kama saa 2 kasoro hivi. Nikashangaa Jafari amekuja hapa, ameletwa pale na mtu. Huyo marehemu ambaye tulishamzika
Saa 2 ya usiku ama saa 2 ya asubuhi?
usiku. Sasa mimi nikawa nimeanguka, nalia tena. Nalia, watu wakawa wameshajaa pale, dakika 2 tu watu wamejaa. Jamani, mtu alikufa kafufuka, mtu alikufa kafufuka. Jafari.
Wakati huyo mtoto wako analetwa, ulikuwa usharudi nyumbani kwako kule Goba au ulikuwa Kinyerezi?
Nilikuwa niko Mbezi nyumbani hapo sasa. Ndio nilikuwa najiandaa sasa, nikasema ni kesho yake nifue ndio nije huku sasa kwa baba mdogo hapa ambako Mama Joy nije kukaa kwanza, sababu nilikuwa bado akili haiko vizuri. Basi sasa ndio siku najiandaa nani, ndio usiku wake Jafari akaletwa, huyo marehemu ambaye tulishamzika.
Aliletwa na nani?
Na mbaba hivi hata simjui.
Huyo mbaba yeye anamfahamu mwanao?
Amfahamu.
Je, alipajuaje hapo mpaka akamleta mtoto?
Alipofika pale wakati tuko kwenye mshangao, nalia, kila mtu ametaharuki. Baadaye baba akasema jamani, naomba mnyamaze. Basi sasa yule baba alivyoona mimi vile nalia, alielewa kwa sababu labda sijamuona kwa muda, ndio maana nilivyomuona vile nalia. Basi baadaye akasema naombeni mnyamaze, kwani kumetokea nini mpaka watu wamejaa kama hivi na mama analia? Najua mimi labda analia kwa sababu mwanae hajamuona ndani ya hii wiki. Kila mtu akashangaa, wiki? Kwani ilikuwaje? Ndio ikabidi sasa mimi ninyamazishwe. Nikaanza kumhadithia yule baba tukio zima kama hivi ninavyoelezea. Nilivyomhadithia baba akasema da, basi mimi nimemkota huyu kijana Mbande mwisho huko akiwa hana nguo na kama anaweweseka weweseka. Katika kumchukua, katika kumuona nikamchukua ili nimuulize. Lakini wakati namuuliza anachonijibu sio kitu cha kawaida. Yaani hanijibu kijibu zuri lenye kueleweka kwenye masikio ya watu.
Alikuwa anamjibu nini?
Yaani sijui hakusema jibu alikuwa anamjibu, lakini yeye kwa yeye hakulielewa lile jibu. Basi ndo akasema ngoja basi kwanza nimpeleke polisi, lakini kabla hajampeleka polisi alimpeleka kwake, kuna anaishi na mdogo wake huyo baba. Akamwambia yule mdogo wake, hebu mpe huyu mwenzio nguo. Akachukua kipensi fulani hivi ya kijani na fulana nyeusi akampa. Ndo akampeleka polisi. Kufika kule polisi akanani wakamuoji wale pale polisi, wakalivyo mmoja akasema anatokea Shinyanga. Anatokea Shinyanga yeye, akasema Uwe baba uliyemleta, wale polisi sasa wakamwambia yule baba aliyempeleka pale kituo, maana kilikuwa ni kituo kidogo. Wakamwambia mpeleke kituo kikubwa Maturubai. Basi yule baba akaambiwa ampeleke Maturubai ili pale akawakabidhi trafiki wampeleke Shinyanga.
Kizuiani Maturubai, yani kituo kikubwa pale Mbagala ndio panaitwa Kizuiani Maturubai. Kituo kinaitwa Maturubai.
Ndo alivyotoka naye pale akasema mwenyewe katika moyo wake akawa anawaza, mbona huyu mtoto hayuko sawa, huenda anachokiongea sicho. Basi ikabidi akae naye kwanza, maana yule baba anasema mwenyewe ni mjumbe. Akakaa naye kwa siku mbili tatu ili amchunguze aone akili yake itakaaje. Kama amekaa naye muda wa wiki moja. Ndio hiyo siku ya Jumaa ngapi hiyo, ndo asubuhi ameamka akamuhoji tena, baada ya kumuona kidogo ameshakaa sawa. Akamuhoji, kwani wewe unatokea wapi? Akasema mimi natokea Mbezi kwa Mama Boni. Nikikupa nauli saa hizi Mbezi unaenda? Akamwambia sipajui. Kwa huko nilipo kufika Mbezi siwezi, sipajui. Akamwambia kwa hiyo nikikupeleka utaenda? Akasema eh. Ndio baba akachukua jukumu la kumleta pale nyumbani. Kwa hiyo alivyomleta pale nyumbani na watu walivyojaajaa pale, watu wakanishauri nimpeleke msikitini kwa muda huo, asiingie ndani wala asioge. Nikampeleka msikitini na yule baba naye alikuwepo alomleta. Kafika pale msikitini ndio yule baba akaulizwa, akajielezea kama alivyonielezea mimi. Basi mashehe wakasema ngoja basi tumuingize huku msikitini tumuombee. Wakamuombea, wakamsomea dua, wakamsomea dua. Baadaye nikakabidhiwa mimi mzazi. Kaambia mama, chukua huyu ni mtoto wako. Mimi nikawa nakataa. Chukua huyu ni mtoto wako, nikawa nakataa. Baadaye baada ya kunibembeleza yule imamu pale msikitini akanielewesha vitu vingi, ndo nikamchukua, lakini sikumshika mkono. Kuna watu walikuwa wamemshika. Nikamchukua tukafika mpaka nyumbani. Nyumbani mimi nikamwambia pale watu, mimi siwezi kulala naye huyu, wala siwezi kukaa naye, maana mimi pia nina wazazi. Ngoja niwapeleke ili jambo kwa wazazi wangu. Wakawa wengine wanakataa. Yule mamangu mkubwa pale Mbezi anakataa, usimpeleke, usiende naye kokote, siwezi kujua utatokea nini huko kwenye gari. Nikamwambia hapana, acha tu nipeleke tu, Mungu mwenyewe atanilinda. Nikatoka naye pale. Sikumuogesha wala hakubadilisha nguo wala ndani hajaingia. Na mimi sikufanya lolote tena hapo, nikachukua tu viatu nikaja naye hapa Majohe sasa. Lakini kufika kwenye gari cha kushangaza, huyu mtoto akawa amekaa kimya. Hatikisiki, haongei wala nini. Kimya. Kile anachomuuliza ni kimya. Kile anachomuuliza kimya. Ikabidi nimwache. Kakuja naye mpaka hapa Majohe, nilikuwa nimefika usiku.
Kama saa ngapi
Nilikuwa kama saa 6 hivi. Nikawaamsha hapa nyumbani, nikawaambia, na wenyewe wakashangaa kwanza, wakashtuka. Mtu tulishamzika, miezi imeshaenda, saa hizi anaonekana inakuaje? Nikawaelezea.
mpaka anapatikana? Ilikuwa takriban miezi mingapi?
Yaani tukichukua na ile siku ambayo aliopotea akaondoka na basikeli ni miezi 3 mpaka sasa hivi. Ndio huyu babangu akawa amemshika kwa nguvu sasa. Anamuhoji asemi chochote. Ulimi tu ametoa hivi nje. Anamuhoji asemi, anamuhoji asemi. Kabidi sababu kwa sababu kidogo anajua jua dawa dawa hizi za mitishamba. Akawa ametoka usiku huo akaenda kumwangalizia angalizia dawa fulani, kaja naye ndani akamfanyia. Alipomfanyia tu mtu akaanza kama mashetani mashetani, anawaona sasa wale watu. Huyo anakuja kunichukua, anataja kwa majina watatu. Wawili wanawake, mmoja mwanaume. Wanakuja kunichukua, wanakuja kunichukua, wanakuja, yani anajinani kabisa anajinyonga.
Na je, katika watu ambao walikuwa wanatajwa majina wapo kwenye familia ama ni majirani ama ni nani alikuwa anawataja yeye Jafari?
Hao wawili nawajua hapo kwenye familia. Mmoja hapo kwenye familia, mmoja ni tuseme kama ni huko napokaa ni jirani tuseme. Ila huyo mwingine wa kiume sijamjua. Japokuwa hilo jina nalijua na yupo, lakini sasa sijajua kama ni huyo au vipi, lakini hilo jina sio geni masikioni mwangu. Basi ndo akawa anawataja kwa majina, anawataja, anawataja, anapiga kelele, anawataja. Baba akasema sasa hii imeshakuwa tukio kubwa.
Msifanye masiara, ngoja mimi nitoke niende sehemu, kwa sababu hizi dawa mimi nimempa tu, sizijui zile kubwa zaidi, mimi hizi ni ndogo tu ambazo nazijua mimi katika upeo wangu ndo nimempa, lakini ngoja nikawatafute watu wengine wajuzi kabisa ni kujua vitu hivi.
Usiku huo?
Usiku akatoka baba yangu hapa, akaenda kumwamsha jirani mmoja hapo. Katika kumuelezea akasema basi wewe twende, kuna sehemu sijui wapi huko. Yeye mwenyewe anapajua, ni mwenyeji hapa Majohe. Wakaenda huko. Alivyoenda yule baba katika kuhadisiwa akasema mimi mpaka kutoka hapa mnipe 50,000. Lakini kwa sababu
Yani huyo alofuatwa ndo anataka hiyo 50,000 ama huyo ambaye alifuatwa usiku tu awapeleke huko?
yule ambaye ni mganga sasa wa kienyeji. Lakini ambapo akatoa masharti akasema kwa vile saizi ni usiku, mimi siwezi kutoka hapa, maana kidogo alikuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo nitakupeni tu dawa, mtaenda kumtengenezea huko huko. Akawapa tu dawa pale, akawaelezea na jinsi ya kumfanyia. Baba akarudi hapa, ilikuwa tena usiku, muda tena umeshaenda saa 8 ilikuwa mpaka wanafika hapa. Akatengeneza zile dawa usiku huo huo, akamtengeneza, akampaka, zilikuwa za kupaka nyingine na kunywa. Basi kidogo ndo akawa amelala, lakini kula akawa hataki, kwa sababu usiku tulikuta kuna chakula hapa, tukajaribu kumpa anakataa. Mpaka asubuhi yake chakula hataki. Asubuhi yake tena akawa amekuja baba mwingine tena ambaye ni mganga. Baba akawa amemuelezea akasema basi nitamsaidia. Ndio kuna dawa amempa, amemfunga, na nyingine za kuoga na nyingine anakunywa. Ndizo anazoendelea nazo mpaka sasa hivi.
Na je, alivyoletwa kwa mara ya kwanza nyumbani kwako baada ya nyinyi kujua kwamba mtoto amefariki, wewe kama mzazi ulijisikiaje? Na je, katika kumwangalia mtoto wako, je, alikuwa yuko sawa kweli?
Alikuwa yuko sawa. Alikuwa kama mtu ambaye mwenye uchizi si uchizi, yani akili yake haikutulia. Na alafu pia nimeona kuna maajabu kichwani kwake, naona kuna alama. Kichwa hapa alikuwa hajabondeka, lakini kama amebondeka, kama kuna shimo, yani hayuko bado, sijui kama ni mwanangu au vipi, lakini alikuwa sio yule ambaye niliyomzoea mara kwanza jinsi alivyorudi sasa hivi.
Na tangu amepewa hizo dawa ambazo mnasema yu alofungwa pamoja na hizo ambazo anaendelea kutumia, maendeleo yake yapoje? Labda
Sasa hivi anaendelea vizuri. Sasa hivi anaelewa, japokuwa kuna muda anasema anataka kuondoka. Kikaa mimi nataka kuondoka, nataka kuondoka. Naitwa si kuna shughuli huko, kuna harusi. Kwa hiyo tunamdhibiti dhibiti hapa, anatulia. Mpaka juzi hapa usiku mwenyewe alikuwa anasema walikuwa wanamwambia afungue ile dawa mkononi. Fungua, fungua, toa dawa mkononi uje huku kuna shughuli.
wakiwa yani akilala ndo anaweweseka hivyo ama akiwa hivi macho?
Akila jua kichwa tu, kila kikiingia tu, kwanza hata mwenyewe anakuwa na amani. Kila kikiingia anatulia kimya. Baadaye ndo anasema hivyo. Wananiambia nifungue dawa, nitoe hii dawa, niondoke, kuna shughuli kule. Mtu anaolewa.
Sasa kama wewe mzazi au wewe nyinyi wazazi, mpaka sasa hivi mmechukua hatua gani na mmeamua nini labda ili kumfanya mtoto awe na amani na arudi katika hali yake ya kawaida kama zamani?
Baba yake jinsi nilivyomuelezea akasema tumwache tusubiri kwanza, ili tukiendelea kumwangalia yeye atajua atafanya nini. Mimi nashukuru Mungu, mwanangu nimempata. Japokuwa hayuko sawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu nilikuwa kwanza na hali mbaya, nilikuwa siko vizuri. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumhangaikia mpaka awe sawa. Ndio maana sasa hivi tupo kwenye kukaa naye karibu ili hata asicheze na yani asitoke kwenda mazingira ya mbali, tuko naye karibu kutokana na hali yake bado haijakaa sawa.
Uhondo.
Huyu ni bibi yake na Jafari, walikuwa wote katika purukushani zote zilizotokea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka wanazika, mpaka msiba wanamaliza. Bibi, mimi nataka kujua kwa mara ya kwanza, yani nyinyi mshamaliza msiba, mshazika, nyinyi mnajua mmezika na mtoto amefariki. Mara ya kwanza kabisa unagongewa mlango, unakuja kumuona mjukuu wako yupo hai. Wewe ulijisikiaje? Isitoshe wewe ni mtu mzima, unajua nini maana ya uzazi na unaelewa nini uchungu ulivyo na mlioyapitia yote, afu unamuona mtoto huyu hapa mzima na wakati nyinyi mnajua tayari mshazika, wewe ulijisikiaje?
Mimi ni bibi wa Jafari. Siku hiyo nikasikia simu inaita, anasema msilale moja kwa moja, mimi narudi.
Tukamsubiri kuanzia saa 2 alivyopiga simu saa
Aliyekupigia simu ni nani?
Mama Jafari. Kuanzia saa 2 hatujalala. Tukakaa kaa mpaka imetimia saa 4 akapiga tena, nimesema msilale mimi narudi. Mimi nikasema mbona Mama Jafari hana kawaida ya kurudi usiku huu? Leo kuna nini? Baba yake akasema au anataka kujifunza uhuni. Nikasema hapana, ila tumsubiri labda anarudi kweli au analopoka ndo kiwewe cha mwanawe akijaisha. Kwa hiyo tukakaa macho mpaka saa 5, tukaona hakurudi, tukaingia tukalala. Saa 6 nikasikia Mama Jafari anagonga mlango. Mimi nilikuwa usingizini ile, isipokuwa nina uzoefu wa kusikia kitu kwa sababu nilifanya kazi ya ulinzi miaka 9. Kwa hiyo mtu akigonga tu namsikia. Nikasikia, nikatoka nimfungulie mlango, nikakuta mlango umefungwa kwa kamba kwa juu. Nikamuita baba yake. Mama Jafari amekuja, naomba utoke tumfungulie. Tulipomfungulia akatuambia nimekuja na maajabu, twendeni mkayaone.
Wakati huo yeye yupo mlangoni, mtoto alikuwa amemwacha wapi?
Amemwacha nje. Umekuja na nini? Nimekuja na maajabu, twendeni mkayaone. Maajabu gani? Akasema twendeni mkaone kwa macho, sitaki kuwaambia. Kwa hiyo tukaenda. Mimi nilivyotoka, nilivyoona matofali nikajua labda amekusanya vyombo vyake amerudi navyo. Akasema sio huko, twendeni huku. Tulivyoenda tukamkuta mtoto amekaa. Akasema Jafari huyo hapo. Ote kwa mpigo tuliruka kwa kurudi nyuma. Tukasema unasemaje? Jafari huyo hapo amerudi. Wote tukawa tunatetemeka. Mimi ndo nikaanza kutoa sauti na kumuita Jafari, akaniitika mm.
Bibi wakati anaita Jafari, wakati anawaambia kwamba Jafari yule pale amerudi, yeye mama mtu alikuwa kwenye hali gani?
Ye mama mtu naye anatetemeka vile vile. Akaitikia mm. Nikamuuliza hujambo, akanambia mm. Na kaka sasa akamnyatia yule mtoto baada alivyorudi kwa nyuma, akamnyatia kwa kuelekea mbele na kumshika kama anabaka kitu. Akambaka akamwambia we Jafari kweli? Akasema mm. Hujambo? Mm.
Alikuwa tu anajibu hivyo.
Niamkie. Akasema kam. Sasa tukamchukua mtoto tukaelekea naye ndani. Tulivyofika ndani tukaanza kumuuliza ulikuwa wapi? Anasema uko. Umeenda na nani? Akasema hivi. Umeenda na nani? Akaonesha mikono hivi.
Yaani anamaanisha hajui.
Hajui. Umefika saa ngapi? Hajui. Kwa hiyo kaka akasemaje, basi huyu atalala hapa, tutulie nayo, atalala hapa na kuanzia leo atakaa hapa. Kwa hiyo alivyosema vile, tulivyoingia naye ndani, kaka akawa hajiamini, akasema ngoja kwanza, kuna mti mmoja huu nimpake huyu mtoto.
Yaani nataka nijue alivyorudi alikuwa kwenye hali gani? Yaani nuru yake ilikuwaje? Unajua
Haangalii mtu, yani ameinama moja kwa moja. Yani hata ukimwambia hivi hebu niangalie, haangalii mtu. Ameinama hivi moja kwa moja. Kwa hiyo kaka akasema huyu mtoto sio kawaida, mbona haangalii mtu yoyote? Ngoja nikachume ule mti naujua. Akaja alivyochuma akampa mama yake, akatafuna mdomoni. Akatafuna sana, akamwambia tafuna ilainike.
anatafuna mama mtu.
Mama mtu akamtemea mkononi. Alivyomtemea akamwambia mtoto tafuna na wewe. Akatafuna. Alivyomtemea akachukua akampaka yule mtoto. Alivyompaka akasema basi tutalala nayo kesho tujue cha kufanya. Sawa sawa. Wote tukaingia ndani tukaanza kulala. Alipiga kelele nzito 4. Kelele kweli kweli mpaka miili yote inasisimka.
Yaani kelele zilikuwa, alikuwa anaita mtu ama
Anapiga anasema, wamenifuata wa hapa, wapo kama 500. Basi Jafari akapiga kelele kama mara 4 ya kutaharuki na kutuonyesha kama watu wameshamfuata wanamwambia tuondoke. Kwa hiyo hapo kaka alivyotoka, alivyorudi tukalala. Tulivyolala kesho yake mama yake akaondoka. Akasemaje, mimi hapa nishapata wasiwasi, naenda nikapangishe chumba changu nipate pesa za kunani za kumwendeleza mwanangu usalama wake. Nikamwambia sawa, nenda.
kwa mama yake alivyoondoka Jafari alimwacha hapa.
Jafari alimwacha hapa. Hapa akarudi Bakari. Bakari na mimi na hawa wasichana wa humu ndo tukawa tunashirikiana kumshikashika. Maana mchana wake tena akacharuka anataka aondoke. Na jioni ilivyofika saa 12:30 Na saa 2 kasoro azana zikilia, ndo anacharuka anasema hivi, shughuli imeshaanza, shughuli imeshaanza, niachieni niondoke. Nilikuja huku nimekaa kwa muda naondoka. Kule kuna ndoa, mwanaume na mwanaume wanaozeshwa. Majungu ya nyama yamepikwa. Mi kila siku nilikuwa nakataa, isipokuwa leo nisipokwenda kesho sipewi muogo wa kutafuna. Na
Wakati hiyo hali inatokea ulimuuliza mwenyewe ulikuwaje au yeye ndo anazungumza mwenyewe?
yeye ndo anazungumza, tukiwepo mie na Bakari. Bakari anamuhisi, anamsihi, anamwambia tulia, tutaenda wewe na mimi. Akasema a, wewe hautakii kuenda, niende mimi nilokushaenda kule. Nisipoenda kesho sipewi muogo, niende nikasaidie kazi, nyama zishachemshwa na harusi ishaanza, niachieni. Kwa hiyo si tukamfungia chumba, tukamfungia ndani mpaka kulivyokucha. Tukawa tunampigia simu sana mamake, rudi upesi, rudi upesi, mwanao huku anataka kutoroka. Alivyorudi ndo tukaendelea na ile dawa alokuwa anafanyiwa, ndo akaanza kupata ufahamu kusema ha, kumbe huyu nilikuwa namuona tu, kumbe bibi. We si bibi wa Kinyerezi we.
Baada ya kupata ufahamu ndo akawa anaongea hivyo.
Tukamuuliza na yule pale nani, akasema yule mama, huyu mwingine simjui mimi. Kwa hiyo ndo tukaendelea naye vizuri mpaka hivi ndo akaanza kufunguka kula. Anakula tena chakula, japokuwa alikuwa anaanza kula kidogo kidogo, mpaka sasa hivi anakula vizuri tu.
Na ukikaa naye labda ukimuuliza ulikuwa wapi, kwa sababu unavyosema sasa hivi ufahamu wake umerudi, ina maana unaweza ukakaa naye na ukazungumza naye. Mara kwanza unakaa naye baada ya ufahamu wake kurudi, ulizungumza naye nini?
Nilizungumza naye, nilimwambia kwani ulikuwa wapi? Akanambia kwani we hujui? Mi nilikuwa kule, tulikuwa tunakaa wavulana kibao, tumekusanywa kusanywa, anayekubali kuolewa anaolewa, anaikataa anafanya kazi za pale kama kuosha vyombo, kuchemsha nyama, kutafuta kuni, ndo tulichokuwa tunakifanya. Kesho yake ndo unapewa kipande cha muogo, wote tunagaiwa, tunatafuna. Lakini ukizubaa haupewi. Nikamuuliza kwani huko kulikuwa wapi? Akasema mimi sikujui.
Nyinyi kama wazazi, maana hii ni dhulma, unajua huu mtihani mzito. Kwa nyinyi kama wazazi mmejipanga vipi kukabiliana nao?
Sisi kukabiliana kwetu kote tunamwamini Mwenyezi Mungu ndo atakayetuwezesha kutuweka kwenye kila la heri na kutuondoa kwenye kila la shari.
Uhondo.
Nipo Kinyerezi ambapo ndo ilifanyikia msiba wa Jafari, na nipo na jirani ambaye alishughulikia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msiba. Yeye pia alikuwepo na alihudhuria, yani kama jirani alishiriki yale matukio yote yanayotakiwa mtu kushughulika katika msiba. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Sefu Mbota, mwenyeji wa Kinyerezi Zimbili B. Ninashangaa kwa tukio hili kusema kwamba Jafari ameonekanika mbande, na mimi ndio niliochimba kaburi na mimi ndio niliofungua maiti ya Jafari. Leo nakuja nashangaa kusema kwamba eti Jafari kaonekanika mbande. Tukio hili limekuwaje? Niko katika mshangao mkubwa sana. Tufanye fanyeje?
Wewe kweli ndio ulishuhudia, yani ulishuhudia vipi? Nataka nijue hapo. Yani ulichimba kaburi kama unavyosema. Je, wewe ndio ulishughulika kuzika? Kila kitu nataka uniambie.
Nakubaliana na hilo swala unalozungumza. Mimi ndio niliochimba kaburi, mimi ndio niliofungua maiti huyo na kumweka ndani ya kaburi hilo, nikamweka miguuni, nikamfungua kamba yake tayari, nikamweka vizuri kama jinsi tunavyozika Kiislamu, tumemtizamisha kibla. Na leo tena nakuja kusikia kusema kwamba Jafari ameonekanika mbande. Tukio hili linakuja kujaje katika nchi hii?
Bado niko na majirani naendelea kuzungumza nao. Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Bakari, mkazi wa Kinyerezi Zimbili B. Mimi kama jirani kwenye msiba wa Jafari nilihusika kama mchangishaji mkuu wa michango ya msiba. Tukashirikiana kama ndugu, majirani, yani kwa kila hatua zote za msiba nilishughulikia. Kwa sababu ni kama rafiki hivyo hivyo tena ndugu, na pia ni kama mdogo wangu. Maana tulikuwa tunashinda naye nyumbani, tunacheza naye hivyo, tunabadilishana mawazo hivi na hivi, yani kama yeye kama mtoto na mimi kama mkubwa. Lakini pia taifa ya msiba tulichukulia kama huzuni, na sasa hivi hiyo taifa kuwa Jafari amepatikana tunaichukulia kama taharuki nyingine, kwa sababu yani uhakika wa maiti kuwa alikufa kweli ulipatikana, kuwa maiti ndio yeye amekufa, na mpaka hospitali tukapewa.
Leo hii ikisemekana kuwa mtoto amerudi tena katika mazingira ya kutatanisha, inakuwa ni hali ya ajabu ujue. Na ikiwa kama jamii inajulikana kuwa mtu aliyekufa hawezi kurudi, sasa yeye sijui, siwezi kusema sana kwa sababu tunajua tena mambo mengine ni mazito hivyo yani. Basi.
Naitwa Juma Shabani Juma, ni mkazi wa Zimbili B. Nimemwona Jafari wakati anazikwa na tumechangisha michango, mazishi yalifanyika hapa Zimbili B. Wakati atolewa hospitali mimi nilikuwa nyumbani. Ila sisi tulitangulia kuna makaburi kwenda kuchimba, wengi walienda hospitali, kurudi kule walimshuhudia na wakaenda wakamkosha, wakamaliza, wakamleta. Sisi tunazika Kiislamu, hatujamfunua wala nini. Walimuona huko huko, kufika pale tu tukashusha maiti, wakaiswalia, wakaizika.
Ila umeamini vipi kama yuko hai?
Nimeamini kwa sababu nimemwona kuna simu ya babangu mdogo anaongea.
Na je, umejisikiaje labda?
Kwa mimi nimejisikia amani tu na nimejisikia furaha.
Bado naendelea kuzungumza na majirani na ambao ndio wote walikuwa siku ya msiba na walihudhuria. Na unajua tena wanawake siku zote kwenye msiba kila kitu lazima wanafanya wanawake, kupika nini nini, wanahakikisha kila kitu kipo sawa, wanakabidhi chakula kwa wanaume, wanakula, ndio wanaelekea makaburini. Sasa yeye kama mama, kama jirani, alihusika vipi kwenye msiba?
Mimi naitwa Hawa Bashiri, lakini kwa jina linalojulikana maarufu ni Mama Kopa. Ni kweli msiba ulikuja na sisi tumeshuhudia msiba kweli, wameenda kuzika na tuliupokea, na sisi ni majirani wa karibu. Tangu siku amefariki sisi tulikuwa tunashughulika hapa mpaka maiti ameletwa, mpaka maiti ameenda kuzikwa, sisi bado tuko hapa. Sasa leo tunashangaa unapotuleta taarifa kusema mtoto ameonekana, kwa kweli ni jambo la kusikitisha.
Je, wewe kama mama, kama mzazi nafikiri naye pia una watoto, kitu hichi kilichotokea kwa Jafari kulingana na umri wako ulivyokuwa mdogo, wewe unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vibaya na najisikia vizuri kwa vile ameonekana, lakini najisikia vibaya kwa sababu mtu akishafariki hawezi kurudi tena. Sasa mtoto tumemuona kabisa machoni wanaenda kumzika, leo tunasikia kusema ameonekana. Kwa kweli pana mtihani.
Bado niko na majirani, naendelea na majirani kuwahoji, maana majirani ndio watu wa kwanza kwenye kila shida inayotokea lazima kukimbilie siku zote. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Karimu. Naishi hapa Zimbili B. Tumepatwa na mshtusho kwamba tunasikia kwamba mtoto ameonekana. Mi hapa tala kuongea lenyewe kwa kweli sina, nasikitika sana kwa tukio lili lililotokea sasa hivi. Hata la kuongea lenyewe hapa nilipo sina kwa kweli. Lilobakia tu tunasikitika au tuna amani, tunamshukuru Mungu kwamba hivyo imetokea. Tunashikwa na butwaa na mshtuko tunao, lakini ndio hivyo, ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Ni hilo.
Naendelea kuzungumza na majirani ambao walishiriki kiundani kabisa kwenye mazishi ya Jafari. Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Puga kutoka Mongo la Ndege Zimbili hapa Kinyerezi.
Wewe ulishiriki vipi kwenye msiba wa Jafari?
Nilishiriki kwamba nilipopata taarifa kwamba alipata ajali huyo kijana, na kupata ajali hali yake ilikuwa mbaya sana, akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali, matokeo yake tukapata taarifa kwamba yule bwana ameshafariki. Basi tukaja hapa tukaandaa mazishi kweli, na mimi mmoja wapo nikaenda, tukaenda kuchimba kaburi. Tukaenda kuchimba kaburi, basi mwili ukaja, tumezika.
Na je, hizi taarifa wewe umezipata wapi kwamba Jafari, kwa mara ya kwanza umezisikia wapi kwamba Jafari mzima wa afya kabisa?
Katika pita pita zangu nikakuta vijana wa bodaboda wakasema, bwana, ule msiba ambaye tulienda kumzika ule mtoto kwamba amepatikanika, yupo hai kabisa, hajafa. Na mimi nikastaajabu, nikasema da, kweli ya Mwenyezi Mungu ni mengi.
Mimi Mama Warda Mandai niko Zimbili Kinyerezi. Nimekaa muda wa jioni na kuja kuambiwa Mzee Mlopa amefiwa na mjukuu wake kutoka huko Mbezi. Nikakongoana hapa, tukachukuana na majirani wenzangu tukaenda huko kwenye msiba. Kwenda kule kweli kumuona yule mama jinsi alivyokuwa analia, tukaanza kumbembeleza na jinsi alivyokuwa analalamika jinsi mwanawe kifo kilichompata, tukaanza wote kulizana. Na tulilia vibaya mno kulingana kumlilia huyo mtoto. Cha ajabu wameenda kuangalia maiti mpaka yakapatikana, kupatikana maiti yakaletwa, tukafanya mpango wa kuzika. Kapelekwa mpaka makaburini, mtoto kazikwa moja, yani kazikwa. Tumeshashukuru Mungu kama yule mtoto yule dada amekosa tena. Sasa cha ajabu tunakuja kushangaa mtoto amepatikana. Yani siamini, siamini. Hata mume wangu nimempigia simu saa hizi, yani kashikwa na butwa, kasema yani hata kujenga hapa ninashindwa.
Kabaki kakaa chini, anakwambia hapa nimekaa chini mke wangu, siamini unachoniambia kama kweli. Kweli jamani, binadamu tunaelekea wapi jamani? Hatumuogopi hata Mungu. Yaani mpaka hapa najiogopa jamani.
Mimi ni mjumbe wa Zimbili B, ni sehemu ya kitongoji cha Zimbili. Jina ni Alfani Mwalimu Mfaume. Naishi Zimbili B. Kuna matatizo yametokea hapa, jirani yangu anaitwa Mzee Mlopa, na Mzee Mlopa huyu alikuja kunielezea katika masuala ambayo ya msiba, tukaenda tukachukua msiba ule pale kwao, tukaenda tukazika. Sasa tunaona kwa siku mbili hizi tunashangazwa, wanatuambia bwana mtoto kaonekana. Wakati sisi tushapata tabu na prosesi nyingi tumezifanya. Sasa kama akapatikana kivipi? Kwa hiyo sasa sisi hatuna mengi sana, tunataka tuangalie kama huyo mtoto akipatikana atembezwe mpaka huko kote tumuone. Na sisi tujue kweli mtoto kweli kazikwa, tumezika dizi au vipi? Maana tujaelewa mpaka hivi sasa tuko kwenye kinyang'anyiro, yani akili zishatupotea. Hatuelewi majirani. Hatuamini kabisa. Kwa hiyo mimi sina mengi sana.
Nipo na mjomba yake Jafari hapa. Unaitwa nani?
Kibwasi Mlopa.
Taarifa za Jafari kupatikana umezipata lini?
Siku ile ile avirudi.
Na je, umethibitisha vipi kama yule ni Jafari?
Nimeongea naye kwenye simu, sauti yake ni ile ile, haijabadilika wala nini.
Na una mpango gani?
Kwenda kumuona
Kwa lini?
siku mbili hizi, taka kesho au kesho kutwa.
Na je, unajisikiaje mtoto kurudi? Aliyakuwa nyinyi mlikuwa mshazika tayari.
Tutajisikia furaha averudi. Mara kwanza averudi tujiamini kama ni yeye au sio yeye.
Uhondo.
Kiukweli mimi mwenyewe mpaka naogopa. Maana unajua kuna vitu sijawahi kukutana navyo. Yaani nilikuwa nasikia tu, nikawa tunaona kwenye ma TV humu, kumbe jamani hivi vitu vipo. Yaani mimi leo ndo nimeshuhudia hapa. Yaani japo bado siamini, lakini kwa mpaka hapa nilipofikia sasa hivi kidogo inaniingia akilini. Na hapa nilipo sasa hizi nipo na mtoto ambaye ndio Jafari. Kidunia tulisema amefariki na wazazi wake wenyewe walishaamini amefariki na wamezika. Ila kimambo mambo tena ya Kiswahili, wazazi walivyopambana wakapambana huko, mtoto karudi na hapa nipo naye kama unavyomuona, mtoto mzima anaendelea na matibabu, anaendelea kurecover. Jafari, mambo?
Poa.
Hujambo?
Jambo.
Unajisikiaje sasa hivi?
Vizuri.
Mimi nataka uniambie, ulikuwa unaendesha baskeli ndio ukapotea, ulikuwa unaelekea wapi?
Tuko tunaendea maeneo ya mageti
Ulikuwa mnaenda kufanya nini?
kuendesha baskeli
Yaani baskeli mlikuwa mmekodisha ama inakuwaje?
ya kwake hii rafiki yangu.
Sasa ilikuwaje mpaka ukapotea?
Mimi sielewi. Najikuta tu niko kwa baba mmoja hivi Mbande. Akaniambia, akaniambia kwetu Mbezi. Ndo akanileta. Na kufika pale Mbezi wakawa mimi nilikuwa sipajui nyumbani. Ndo akaulizia ulizia kwa mtoto mmoja hivi ndo akanichukua mpaka pale nyumbani.
Tukio linasema uligongwa na gari. Kweli uligongwa na gari?
Hapana.
Kwa hiyo ile baskeli uliokuwa nayo nani aliichukua au labda ulimkabidhi nani huko ulipokuwa umeenda?
Sikumbuki lolote.
Na je, huko ulipokuwa umekuwa ulikuwa na nani, labda na rafiki zako au huko ulipokuwa ulikuwa unakula nini? Maisha ya huko yakoje?
Sikumbuki lolote. Nakumbuka tu baba mmoja tu huko Mbande ndo alinichukua akaniambia kwenu wapi? Nikamwambia kwetu Mbezi. Ndo akanileta mpaka Mbezi. Mbezi nini kwa sipajui mpaka pale nyumbani. Mtoto mmoja hivi akawa ananiona akanileta mpaka pale nyumbani, ndo nakumbuka hivyo.
Anachokumbuka yeye kwamba mtu ambaye alimsaidia kurudi nyumbani, yani kufika sehemu ambayo alikuwa anaishi, lakini vilivyotokea hapo katikati mpaka msiba yeye anataka analolijua kiukweli. Na kama tulivyomsikia mama mtu mara kwanza anasema kwamba walivyoenda Monchwali walimkuta amepasuka kichwani sehemu hizi, ambako basi tunamtizama tunamuona mzima mzima kabisa, yani zaidi tu ya kubonyea tu kidogo hivi basi. Inasemekana kwamba alikuwa ameng'oka meno, lakini kama unavyomuona meno yote yapo, umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo kama tunavyoona. Kwa hiyo ina maana haya yote yaliyotokea hapa katikati Tunasema ni kiini macho. Maana mazingaombwe, sisi tunasema mazingaombwe. Yaani ili mradi tu kutuaminisha kwamba huyu mtoto ni amefariki wakati kiumbe bado kipo hai. Yaani kibinadamu tunasema tunaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana kiukweli sio kitu kizuri. Tujifunze, tujue kwamba sisi ni binadamu tu na ipo siku tutakufa. Kwa hiyo vitu vingine kazi za Mwenyezi Mungu tujifunze kuachana nazo. Yaani tusiingilie kazi ya Mungu. Ile ni kazi yake yeye, sio sisi kumuua mtu, sio kumfanya mtu hivi. Tuachane nazo kabisa. Hivi ni vitu vya, yani hii ni dhambi kubwa sana na hata kuja mtu kusamehewa kiukweli. Tuache, kwa sababu kama tunamwona mtoto mzima na ilisemekana kwamba ni amekufa, alipasuka kichwani, sijui pamebonyea, kaumia huku mkono sijui umekatika, yani vurugu mechi, damu zilikuwa zinamwagika kama, lakini mimi hapa namuona mtoto mzima wa afya kabisa. Na haya ndo makovu ambayo baba yake aliyagundua baada ya kuingia mortuary. Ili kumjua huyu ni mtoto wake, alikuwa na alama ambazo ni rahisi kumjua kama huyu ni mwanangu, ambazo ndo hizi hapa unazoziona kwamba haya makovu, na inasemekana sehemu ya makalio pia kuna hiyo alama. Ilikuwa rahisi kwa babake kumgundua kama huyu ni mwanae.
Uhondo.
Hii ndo dunia. Dunia ina maajabu yake siku zote. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kila kitu kinakuja kwa sababu. Yote kwa yote tumshukuru Mungu, Jafari ni mzima wa afya. Basi tuendelee kumuombea aishi maisha marefu zaidi ili kila kilichotokea maishani mwake kibaki kuwa story tu. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Dina Marios TV ili uendelee kupata matukio moto moto, matukio mazito, matukio makubwa. Naitwa Chichibela, mpiga picha wangu alikuwa Edo ambaye ndio anasimama nyuma ya kamera kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa clear kabisa. Mimi na wewe tukutane kwenye matukio mengine. Bye bye.